तुम पास आए यूं मुस्कुराए, तुमने न जाने क्या सपने दिखाए। अब तो मेरा दिल जागी न सोता है, क्या कर रहा है, कुछ कुछ होता है, क्या कर रहा है, कुछ कुछ होता है। तुम पास आए यूं मुस्कुराए, तुमने न जाने क्या सपने दिखाए। अब तो मेरा दिल जागी न सोता है, क्या कर रहा है, कुछ कुछ होता है, क्या कर रहा है, कुछ कुछ होता है। तुम पास आए यूं मुस्कुराए, तुमने न जाने क्या सपने दिखाए। अब तो मेरा दिल जागी न सोता है, क्या कर रहा है, कुछ कुछ होता है, क्या कर रहा है, कुछ कुछ होता है। तुम पास आए यूं मुस्कुराए, तुमने न जाने क्या सपने दिखाए। अब तो मेरा दिल जागी न सोता है, क्या कर रहा है, कुछ कुछ होता है, क्या कर रहा है, कुछ कुछ होता है।
Unajua kuimba, nani kakufundisha? Samahani, naweza nikakuuliza swali?
Usijali, niulize tu.
Nani alokufundisha kuimba?
Kuimba ni kipaji ambacho nimejaliwa na Mwenyezi Mungu. Pindi nitakapokaa nikawa na mawazo, basi napenda kutumia muda wangu kutafuta sehemu nzuri iliyotulia, yenye upepo mzuri, ili niweze kuimba vizuri, niweze kujifariji pamoja na kufurahia na ndege walioko mwituni.
Wow, hongera. Lakini unaonekana unapenda sana culture za nje.
Ni kweli, mi napenda sana nyimbo za culture, hasa hasa culture za Wahindi. Nimetokea kuvutiwa sana na staili zao za kuimba, hivyo hata katika uimbaji wangu napenda sana kutumia staili yao, ndio inanivutia zaidi.
Samahani pia, naweza nikakuomba kitu?
Usijali, niombe chochote unachokitaka.
Unaweza ukanifundisha kuimba? Natamani niwe kama wewe.
Kweli unahitaji kuimba?
Mhm.
Usijali, naweza nikakufundisha nikawa na kipaji kizuri sana.
Unaniahidi kweli utanifundisha kuimba?
Unaweza ukajua, na tena sio ngumu, isipokuwa unahitaji kuwa na vitu vitatu.
Vitu gani hivyo?
Kitu cha kwanza unahitaji kuwa na nia, kitu cha pili unahitaji kuwa na juhudi, na kitu cha tatu unahitaji kuwa mvumilivu. Kama utakuwa na vitu hivyo, Basi kwa kweli itakuwa ni rahisi sana kujua kuimba vizuri. Na kila mtu atapenda staili ya uimbaji wako.
Wow. Na kweli nitalifanya hivyo hivyo ili niweze kuwa mwimbaji bora. Na natamani niwe naweza kuimba nyimbo kama unavyoimba wewe.
Sawa. Sijali, hilo linawezekana.
Asante. Mimi naitwa.
Sawa, mimi jina langu naitwa Jay.
Nashukuru kufahamu. Samahani,
Bila samahani.
unaweza kuimba ile nyimbo ambayo nimekuta unaimba?
Samahani pia kwa sababu nimetoka nyumbani muda mrefu sana na mpaka muda huu bado sijarudi. Hivyo ningependa kuwahi nyumbani sasa hivi. Nitakuimbia siku nyingine kama tutakutana.
Kwa heri Sada.
Samahani Jay.
Naam, bila. Naam.
Samahani.
Usijali.
Je, nikiwa nataka kukuona naweza nikakupata sehemu gani?
Usijali. Ile sehemu ambayo umeniona leo, siku zote mimi ndio huwa napenda kukaa pale na kuimba. Kwa hiyo hata siku nyingine kama utanihitaji, usipate tabu, utanitafuta tu, utakuja tu sehemu ile ile.
Sawa, asante.
Na pia asante na wewe.
Bye.
Kulikoni mwenzetu? Mbona ni kama unafurahi hivyo? Haya mwenzetu, niambie, mbona unafurahi hivyo? Umekutana na kitu gani huko barabarani?
Yaani sijui nianze kusema nina furaha kiasi gani. Maana furaha niliyoko nayo hapa, mbona unafanya tu hivi. Afu sasa nianze kuambia, sijui nianze kuita dada ama nikuite rafiki yangu ama nikuite mtu wa karibu kwangu.
Haya, waita tu vyovyote unavyotaka. Maana sasa unanipa bashasha, unanipa hamasa ya kutaka kujua iko kinachokufanya unacheka cheka. Hebu niambie umekutana na nini huko barabarani?
Si nimekutana na mkaka kwa naimba. Yaani kwanza nilipokuwa nasikia ile sauti, kila nikipiga hatua naisikia, kila nikipiga hatua naisikia. Nikasema mimi ni nani nisitafute mtu anaimba? Nimekimbiza mikona mikona, fika na mkutana huyu hapa akiwa anamalizia kuimba ile nyimbo. Hey, Mungu.
Kwa hiyo mdogo wangu Sada, unataka kuniambia furaha zote ulizokuja nazo hapa mpaka mimi nikajua umeokota pochi ya mzungu au wallet ya mzungu, kumbe shida ni kuimba tu. Ehe, umekuta anaimba nyimbo gani haswa ilo kuvutia wewe mpaka umetoka na furaha hivyo? Yaani mpaka umenitisha mdogo wangu.
Kwanza na sauti nzuri. Kingine, nyimbo aliyokuwa anaimba sio za kina Diamond.
Anaimba nyimbo gani, za Yami au?
Yaani anaimba nyimbo za Mambele dada. Unajua nyimbo za kina nani? Za kina Shahrukh Khan. Yaani kaimba, mimi mwenyewe natamani nijue kuimba kama yeye anavyoimba. Alafu bahati nzuri kakubali kunifundisha.
Hivyo Wahindi wamekupa nini wewe? Eh?
Maana tu leo nimeshika simu yangu nakuta yani nzito, umejaza midude humu ya Kihindi, umedownload manyimbo ya Kihindi yamejaa humu, sijui ndio akina Priyanka ndio naita sijui nini pipi Priyanka Chopra sijui Chopra. Bwana nisije nikajing'ata.
Wewe acha tu usije ukatukana bure. Haya, alafu kingine sasa. Kaniambia niende kila siku naenda kujifunza.
Kwa hiyo nataka uniambie wewe kila siku unatoka hapa unaenda kujifunza nyimbo huko kwake.
Ndio.
Kila siku. Jamani. Yaani uko ni kufundishana nyimbo au kuna mengine ya ziada?
Mengine ya wapi ushaanza kuimba tu.
Basi hapo ndo kashampata cha uvivu wangu. Haya bwana, mi yangu macho. Humu ndani sasa utakavyoanza kuniimbia hizo nyimbo za Kihindi, tutakoma mbona?
Yes. Sasa mpika nini unajua?
Nilipika tambi na nimekubakishia ziko hapo kwenye hotpot.
Hapo kwenye tambi nakuaminia. Hapo unajua nenda nakula roho inafanya najibwaga kitanda.
Kaone kavivu kupika.
Msema tu.
Haya bwana.
तुम पास आए यूं मुस्कुराए, तुमने न जाने क्या सपने दिखाए। अब तो मेरा दिल जागी न सोता है, क्या कर रहा है कुछ कुछ होता है, क्या कर रहा है कुछ कुछ होता है। तुम पास आए यूं मुस्कुराए, तुमने न जाने क्या सपने दिखाए। अब तो मेरा दिल जागी न सोता है, क्या कर रहा है कुछ कुछ होता है, क्या कर रहा है कुछ कुछ होता है।
Alhamdulillah. Je,
Naam kaka.
unajua siku mbili hizi kila nikikutazama, nikiangalia mwenendo wako unaoenda nao hapa nyumbani, unaonyesha kabisa upo sawa, kwa sababu hata mazoezini huendi, vitu vyako hufanyi kwa wakati, unapenda kukaa mpweke, akati kila kitu chako before ulikuwa ukitaka kukifanya lazima unishirikishe kaka yako.
Lakini siku mbili hizi kabisa, yani vitu vingi unapenda kujitenga, unafanya mwenyewe. Hebu niambie mdogo wangu, shida nini?
Kaka, nadhani hata wewe pia unafahamu. Sio kama mimi napenda kuwa katika hali hii, ama sio kwamba mimi napenda kila siku kuwa mpweke, kujitenga na watu. Hapana. Hata mwenyewe pia napenda nichanganye na watu, napenda niwe karibu na watu. Lakini kaka, angalia mapungufu niliyokuwa nayo. Kila mmoja ananitazama kwa sura tofauti. Hiyo inanifanya nisiwe comfortable kabisa, na inaniumiza sana moyoni mwangu, kutokana na situation ambayo ilinipelekea mimi kuwa katika hali hii. Inanifanya kila siku niwe ni mtu mwenye maumivu makali sana moyoni mwangu. Kaka, sikufichi, inaniumiza kaka, inaniuma sana, yaani mpaka inanipelekea sasa nikate tamaa, nikate tamaa kabisa. Sio tu tamaa ya maisha, hata tamaa ya kuishi hapa duniani.
Je, mdogo wangu, hupaswi kusema hivyo. Hali yako uliyokuwa nayo wewe ni bora kuliko hali za watu ulizokuwa nazo hospitali. Hakuna kitu kizuri kama afya iliyokuwa bora. Wewe angalia watu wanatoka hapa wanaenda nje kutafuta afya zao. Ukienda mahospitalini watu wana hali mbaya. Ukimtazama mtu hivi utamani kabisa kumwangalia mara ya pili. Mdogo wangu, wewe kukosa macho na miguu sio jambo la kuweza kujilaumu wewe mwenyewe wala kumlaumu Mungu. Kila kitu ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Mungu ndo anapanga zuri na baya. Kila kitu ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Unatakiwa ujikubali jinsi ulivyo. Mwenyezi Mungu akunyima miguu, kakunyima macho, lakini kakupa kipawa. Mdogo wangu, wewe ni mtu wa tofauti. Wewe kuna kitu ambacho unacho mimi sina. Mimi siwezi nikalingia macho, miguu, sawa? Kwa sababu kila binadamu anacho, lakini una kipawa mdogo wangu. Unaweza kuimba. Hebu ndoto yako usikatishe njiani. Hakikisha unapambana asubuhi, mchana, jioni ili kuwajulisha watu wewe ni kina nani na Mungu amekujalia kitu gani. Sio kunyimwa macho na miguu wewe ukajiona sio lolote katika hii dunia. Kuna vitu ambavyo wewe huna, wenzako wanavyo. Kuna vitu wenzako hawana, wewe unavyo. Basi vile ambavyo ulivyojaliwa na Mwenyezi Mungu, fikisha taarifa kwa binadamu kuwa hichi ninacho, nyie hamna. Mimi sipendi mdogo wangu uwe katika hali hii. Kaa chini, fikiria, ujue kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya. Sijui unanielewa?
Sawa kaka, nakuelewa, lakini unavyofikiria watu wanaweza wakanielewa kwa staili hiyo na hali niliyokuwa nayo, kwa sababu hata hawa wasanii wa kuimba wapo wengi sana waliokamilika kila eneo. Sembuse mimi nije kuingia na mapungufu yangu haya yote nilokuwa nayo, nafikiri kuna nani atakayonizingatia? Nani atakayoniwekea mimi attention? Ah, hapana kaka.
Mdogo wangu, sio kama anacheka mazuri. Haimbi miguu, hayaimbi macho, unaimba mdomo. Mdomo wako ndio unaweza kufikisha ujumbe kwa raia na wakajua una ujumbe kiasi gani na wapewa nini na Mungu. Liweke akilini ili nalokuambia. Ipo siku utakuja kunikumbuka kaka.
Je, kama ulikuwa hutaki kunifundisha mimi kuimba, si bora ungeniambia?
Naam.
Na kwa nini ulinidanganya ukaniambia kwamba sehemu ambayo unapenda kuimba nikukuta pia unaimba ndio nitakayo kukuta nikiwa nakuhitaji? Lakini umenifanya nimezunguka sana na kuweza kufanya moyo wangu kukata tamaa kuhusiana na hilo.
Samahani. Unaweza ukanikumbusha tulielewana tuonane sehemu gani?
Unakumbuka sehemu ambayo uliniambia kwamba ni sehemu yako maalum na ni sehemu ambayo unapenda kwenda kuimba? Yaani unapenda kwenda kujiliwaza, kuondoa mawazo na pia kuimbia hata ndege.
Ah, kumbe wewe ni Sada.
Ndio.
Ah, samahani sana. Unajua mimi ni kipofu. Sina uwezo wa kuona kabisa.
Wewe ni kipofu?